Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Simba kwa sasa wamekamilisha usajili wa mchezaji Clatous Chama akitokea RS Berkane iliyopo nchini Morocco, na hii ni kutokana na pendekezo la kocha Pablo Franco Martin kuona kwamba Simba imekosa mtu wa kuiunganisha ile safu ya ushambuliaji. Ukiangalia Simba mara nyingi akikosekana Larry Bwalya katika mchezo, basi Simba inashindwa kufanya poa zaidi katika kutengeneza zile nafasi za mwisho. Ndiyo maana Clatous Chama mapema tu ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na kushindwa kuendana na mazingira yaliyopo nchini Morocco. Bila kusahau kwa upande mwingine, Chama ameshindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha RS Berkane, hivyo klabu ya soka ya Simba ikaona itumie nafasi hii kumshawishi mchezaji huyu kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Na taarifa zinasema kwamba mchezaji Chama amepewa mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa sababu aliweza kufanya vizuri katika misimu mitatu iliyopita huko nyuma. Aliweza kuipeleka Simba hatua ya robo fainali mara mbili, bila kusahau Chama aliweza kuisaidia Simba kutwaa ubingwa wa ligi kuu mara tatu, na Chama aliweza kuimbwa sana katika bara la Afrika mara baada ya kufanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa kupitia kwa mchezaji Pascal Serge Wawa kwa upande wake ameweza kumkaribisha mchezaji Clatous Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Pascal Wawa ameweza kuposti picha ikimwonyesha Chama akiwa katika Range Rover nyeusi, kisha Chama akiwa amevaa jezi nyekundu mpya ya klabu ya soka ya Simba akiwa nchini kwao Zambia. Kisha kwa juu Pascal Wawa akaandika always ready na viimoji vya makengeza makengeza, akimaanisha kwamba kila wakati Chama ni mwekundu, kwa maana kwamba Chama ukiangalia hata gari lake kwa ndani ni jekundu, na mwenyewe pia ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile inavyosemekana kwamba ni kwamba Chama kwa sasa yupo kwao Ndola Zambia, na ifahamike mchezaji huyu kwa sasa anahusishwa kutua muda wowote ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wamepanga kumtambulisha tarehe 14 ama 15 kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Vile vile uongozi wa klabu ya Simba umempa taarifa kocha mkuu Pablo Franco Martin kuwa nafasi ya Duncan Nyoni ambaye aliondoka Simba, nafasi hiyo itachukuliwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chama. Ifahamike Duncan Nyoni ameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka Simba, kwa hiyo nafasi yake ile ya mchezaji wa kigeni ataichukua Clatous Chama, na muda wowote kuanzia sasa anatarajia kutambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba. Vile vile hatima wachezaji watatu Muokoro Terena, Sharaf Shibobo, Udo Etop Davidi wanaofanya majaribio basi imewachwa kwa kocha Pablo Franco Martin kuamua iwapo ataona wanafaa anaweza kuwasajili, ila anatakiwa kupendekeza majina ya wachezaji wa kimataifa ambao anataka waachwe ndani ya kikosi. Na sasa Simba ina jumla ya wachezaji 11 wa kimataifa ambao ni Joshua Onyango, Pascal Wawa, Henock Inonga Baka Varane, Tadeo Lwanga, Larry Bwalya, Sadio Kanouté, Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Meddie Kagere na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo ili asajili kocha Pablo Franco Martin inabidi aache mmoja kisha asajili mchezaji mwingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine inaposemekana vile vile Chama atavaa jezi namba 17 ambayo anavaa Sakho kwa sasa. Alafu Sakho atavaa jezi namba 10 aliyokuwa akivaa Ibrahim Ajibu ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo namba 17 ya Chama itaendelea kubaki pale pale na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho atapewa jezi namba 10 aliyokuwa akivaa Ibrahim Ajibu. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Chama mwenyewe ameweza kusema kwamba amefurahia kurudi katika klabu ya soka Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu bora ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo anaamini akija katika klabu ya soka Simba atafanya vizuri zaidi kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kumtambulisha kimataifa. Chama anafurahia kurejea nchini Tanzania na tayari amenunua gari kwa ajili ya kutembelea nchi ya Tanzania. Vile vile tayari kuna mchakato wa watoto wake kuhamishiwa kuja kusoma shule za Kitanzania. Kwa mujibu wa taarifa zetu ambazo tumeweza kuzitafuta ni kwamba Chama atatambulishwa Simba tarehe 14 ya mwezi wa 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kabla ya dirisha kufungwa, ama tarehe 15 kabla ya dirisha kufungwa. Ni swala la muda tu Chama kutua Tanzania. Tayari baadhi ya mitandao yake ya kijamii ameweza kufuta ile kwamba anaonyesha kwamba anachezea klabu ya RS Berkane, ameweza kufuta, na kuna sometimes tumeweza kuona watu wengi wakilichambua hilo. Kwa hiyo kwa maana Chama kurudia Tanzania ni swala la muda tu na atarejea katika klabu ya soka ya Simba. Bwana, kama ni mdau wa Simba gonga like hapo na nenda kwenye sehemu ya kucomment, tuambie kwa upande wako taarifa hizi za Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.